Wazalendo, Waheshimiwa wananchi, itifaki imezingatiwa kwa kuwa muda umebaki dakika 15, basi tutaogelea ogelea ili tumalize kwa wakati. Asalamu alaykum. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha leo kumaliza ziara yetu ya mkoa wa Lindi. Tumeanza Kilwa Kaskazini, Liwale, Ruangwa, Nachingwea, Mtama, Lindi vijijini, Lindi mjini, leo tuko Kilwa. Leo siku ya 24, kila jimbo tulikwenda siku tatu. Lakini bahati nzuri nyumbani, nilipofika nyumbani kote huko sikukamatwa, lakini nilipofika Kilwa nimekamatwa. Nashukuru sana, polisi wamenikamata na nimepewa kesi, lakini msiwe na wasiwasi, Mtume akubariki kwao. Hotuba zangu zote zilikuwa hizo hizo, lakini Kilwa kukamatwa, na inshallah kukamatwa kwangu itakuwa sawa sawa, ni kujitoa kafara. Na naona leo kamera imekuja na sitaacha kusema, nitasema yote, nitasema yote. Waheshimiwa, leo sisi tumekamatwa. Hoja yao kubwa kwamba tunasema, tega vizuri, tega vizuri kamera yako hiyo. Tunasema kwamba kuna utekaji, mauaji, kuwapoteza watu katika nchi kwa muda mrefu sana. Mimi nimesema bungeni, nimeandika barua kwa rais kwa wakati ule Magufuli, nimeandika barua kwa rais Mheshimiwa Samia. Juzi alikuja Samia, nimeandika barua kumwambia kwamba kuna utekaji, kuna mauaji na kuna kila kitu. Na naendelea kusema kuna utekaji, kuna mauaji na kuna kupoteza watu. Mpaka juzi mmepoteza Mheshimiwa Ali Mohamed Kibao. Kwa hiyo nitasema na nitaendelea kusema, na kama kunipeleka mahakamani nipelekeni. Ushahidi nao, ushahidi ninao na siogopi. Nimemwambia waziri mkuu, nimemwambia Mwigulu, nimesema bungeni, najua kila kitu, najua kila kitu.